Karibu tena mtazamaji wangu wa YouTube channel nambari moja ambayo naipenda kwa sana, Gosachuma TV. Hapa ndio sehemu ambayo tunakutana na kuzungumza mengi zaidi kuhusiana na masuala mbalimbali ikiwemo soka, basketball, muziki na vitu kama hivyo. Kuna wakati siasa zitaingia humu, ni uchambuzi wa vitu mbalimbali ambavyo nimebarikiwa kuvichambua kwa wakati mwingine. We call it reaction, lakini yote ya yote inaambatana na nongwa, uchambuzi, maoni na vitu kama hivyo. So baada ya kuangalia hip hop siku mbili tatu hivi, tunarudi tena kwenye kutazama soka la nyumbani Tanzania, na today tunaenda kuangalia game iliyopigwa kati ya Yanga dhidi ya JKT Tanzania, Yanga wakiwa wenyeji na sasa wakiondoka tena na 5G ama wakishinda mabao matano. Tunaenda kuangalia highlight za hayo magoli matano, alafu tunaenda kuchambua hapo ni nini kimetokea na nini kimewasibu JKT Tanzania mpaka wakaambulia kichapo cha mabao 5-0 mbele ya Yanga. Je, Yanga ni wakali kiasi hicho ama JKT ni wadhaifu? Mimi naitwa Gosachuma, president ama rais wa mashabiki. Karibu sana kwenye Gosachuma TV. Unaweza ukalike, ukashare, ukacomment na ukasubscribe pia, kwa sababu ipo kwa ajili yako. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification zote ambazo zinapandishwa kupitia Gosachuma TV. So let's get it on.
Wa Azam Complex kwa wenye nuru ambayo inaangazia, lakini pia unatawaliwa na burudani ya ligi kuu ya NBC, lakini pia anaiona yule ambaye anatumia Azam Max app na simu yake ya kiganjani popote pale yalipo, ya burudani kwa wote. Lakini wachezaji wa
Tukiangalia kikosi cha Yanga tunaona yupo Djigui Diarra, yupo kwa Kouassi Yao Yoyo, Nickson Kibabage ameapia tena, Ibrahim Abdallah Bacca, Dickson Job, Khalid Aucho, Kennedy Musonda, Mudathir Yahaya, Max Nzengeli, Hafiz Konkoni pamoja na Stephane Aziz Ki. Bado nikawa najiuliza, inawezekana Gamondi anawaamini wachezaji wake wote wana vipaji sawa, ama bado anatafuta kikosi cha kwanza cha Yanga? Ukiangalia kikosi cha kwanza kilichoanza dhidi ya JKT Tanzania na kile ambacho kimeanza katika mechi iliyopita, ambao wanaapia mara nyingi hapa ni Max Nzengeli pamoja na Stephane Aziz Ki. Katika gemu iliyopita hakuonekana Khalid Aucho, hakuonekana Mudathir Yahaya, lakini vile vile hakuonekana Kouassi Yao pamoja na Djigui Diarra, kwa sababu golini alikuwepo Metacha Mnata, Kibwana Shomari akacheza nambari 2, Nickson Kibabage anacheza katika gemu yake ya pili mfululizo, hii baada ile ya kwanza kucheza Joyce Lomalisa kama sikosei, lakini Baka naona naye anaingia kwa mara nyingine tena, Mwamnyeto anakaa nje, kwa hiyo Baka yeye anaonekana ndo regular starter pale. Mwamnyeto na Dickson Job ni kama wanabadilishana. Khalid Aucho yeye alicheza Mkude, lakini vile vile Musonda alikuwepo Morocco na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kama ana change. Hafiz Konkoni hakuanza katika alianza katika mechi iliyopita, lakini mechi ya kwanza kabisa Hafiz Konkoni hakuanza. Kwa hiyo Yanga ni kama ni timu ambayo inabadilika sana hivi. Sijajua tunaendelea kutafuta kikosi ama Yanga ina wachezaji wenye viwango vya hali ya juu. So twende tukatazame highlights.
Tano walioanza katika mchezo uliopita wakiingia kikosini, Yao Kouassi, Dickson Job, JKT Tanzania.
JKT Tanzania ina John Mwanda, David Bryson, huyu aliwahi kuwa Yanga pia msimu uliopita akaondoka msimu huu, Martin Kigi mkongwe, Wema Sadoki, Edson Katanga ni wa muda mrefu, Hassan Maulidi yeye alikuwa Mbeya City ambayo imeshuka daraja, Sixtus Sabilo naye alikuwa Mbeya City ambayo imeshuka daraja, Mark Edward nadhani kama sikosei yeye alikuwa Geita, lakini ni mchezaji ambaye pia amekwisha wahi kupita Yanga kwenye misimu kadhaa, baadaye akaenda Morocco na akarejea hapa.
Edward Songo sina nani sana uchambuzi wake sana. Hassan Dilunga ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana ambaye msimu uliopita wote hakucheza kutokana na kuwa na majeruhi, lakini kuna Najim Magulu, huyu ni mmoja kati ya mastriker ambao wanawategemea sana. So hiki ndio kikosi ambacho kimeanza, Hassan Maulid, Edward Sixtus, lakini baadaye nilimuona Ndemla ambaye yupo katika sabu. Malale 50 ni kocha wa muda mrefu.
Baada ya kushinda bao 1-0 katika mchezo wa kwanza dhidi ya Namungo wa Majaliwa kule Ruangwa mkoani Lindi.
Mchezo wa kwanza JKT walishinda ugenini.
Dakika 90 za mchezo huu zitaamua nani akae nafasi gani katika msimamo wa ligi kuu ya NBC.
Huyo Hassan Maulidi Machejo ni mchezaji mmoja mzuri sana. Sijajua ni nini bado kinaendelea kumweka katika hizi timu za daraja la kati, lakini ni mchezaji ambaye unaweza kusema anaweza akacheza katika timu nne kubwa zile ambazo zipo pale Tanzania, nikiwa namaanisha sio kubwa kwa ukubwa na kwa uwekezaji pia, nikiwa naizungumza Azam, Simba, Yanga, Singida. Hassan Maulid ana uwezo wa kucheza vizuri na akamudu na akapata namba. Sijajua kwa nini huwa anaenda kwenye hizi timu ambazo ni za daraja la kati sana. Inawezekana kuna mambo katikati yake.
Akipanga ukuta wake vizuri, wakati Stefan Aziz Ki anaucheza mpira moja ndani huko. Kosa Baka Hassan Nasor Maulid.
Yeah, that's foul.
Chezewa ndivyo sivyo, ni free kick. Maxi Mpia Nzengeli
Huyo hii kadi ya njano.
amepita akienda zake akawekwa chini, ni free kick.
Hii ni kadi ya njano. Yeah. Sababu kamkata makusudi.
Kadi ya njano kwa Hassan, anawacha kwa Mudathir Yahya Bas, ni kwa cross ndani, Kennedy John Mwanda uliotoka kwenye kichwa cha Kennedy Musonda amewekewa tena na Max Nzengeli, inawekwa ndani kwa Hafiz Konkoni, wanakaa imara bado, lakini Aziz Ki
Yep. Okay. Kakataa. Huyu Hafiz Konkoni naona ni mchezaji ambaye ni Sapong alijificha kwenye kivuli cha wachezaji wazuri wa Yanga. Mniwie radhi kwa mashabiki wa Yanga kwa kusema hivyo, kwa sababu positioning yake inawezekana sitaki watu hataki afunge, lakini even hata msaada wake katika kusaidia hawa viungo kufunga au wingers kufunga ni mdogo sana. Nimeangalia game hii na tunaangalia highlight na tunachambua kwa haraka haraka. Lakini game nimeitazama yote, nimemwona Konkoni ni mtu ambaye hahusiki sana kwenye movement za kutengeneza goli, tofauti na Clement Mzize. Clement Mzize ukiangalia game iliyopita alihusika kwa assist, lakini game hii kama sio assist amehusika katika mchezaji wa tatu wa kugusa mpira kwenye box, akitoa pasi kwenye box la mpinzani, ambapo hapa tunaona kabisa Hafiz Konkoni, hata ukiangalia hii movement hakukaa sehemu ambayo anapaswa. Kama angekuwa mpira anaona anakuja kama ameletewa nyuma, ni kwa sababu kakimbia zaidi ya fullback ambaye anaenda, kwa sababu nikiangalia ile iliyopita mpira ambao alisababisha goli, nadhani goli la mwisho tutaenda kuliangalia hapo, mtaangalia ni jinsi gani Yao Yao pamoja na Mzize alivyotafuta nafasi ya kujiposition ya kupewa pasi na mtu ambaye anakuja.
inawekwa ndani kwa Hafiz Konkoni, wanakaa imara bado, lakini Aziz Ki walijichanganya JKT Tanzania,
Machejo alijichanganya.
akauchapa Aziz Ki, lakini ukakataa kwenda zilipo nyavu ya ukwasi.
Kashika huyo.
Mwamuzi asema hakuna handball, foul. Chezewa ndivyo sivyo, Hassan Saleh Dilunga Wamaka Edwards
Kaiba mpira ule. Hii kashika yule.
kulionekana kwenda katika mpira Aucho.
Lakini bahati mbaya. Okay, sawa.
Edward Songo anaunyaka Djigui Diarra, anafikisha pasi kwa Nickson Kibabage, hakuna foul, ni fair challenge. Akimwona yuko chini Nickson Kibabage katika challenge ambayo mwamuzi Ahmed Arajiga alisema ni fair challenge.
Kamkanyaga.
Djigui Diarra Kennedy Musonda ameucheza mbele, ni Hafiz Konkoni sasa. Anachezewa foul Hafiz Konkoni na mwamuzi anaingia mfukoni na kutoa kadi ya njano akimwonyesha Edson Katanga. Alijitoa sadaka Edson Katanga kumdhibiti Hafiz Konkoni.
Lakini hata hivyo ukiangalia huyu Hafiz Konkoni mpira tayari alikuwa ameshaukosea.
Aucho katika deep freezer. Alijitoa sadaka Edson Katanga.
Kucontrol mpira ushamwacha.
Kennedy Musonda ameucheza mbele, ni Hafiz Konkoni sasa.
Control mpira tayari mpira ushamwacha, alikuwa anaanza kuzunguka.
Anachezewa foul Hafiz Konkoni na mwamuzi anaingia mfukoni na kutoa kadi ya njano akimwonyesha Edson Katanga.
Beki tu kaamua kumkaba.
Alijitoa sadaka Edson Katanga kumdhibiti Hafiz Konkoni. Aucho katika deep freezer.
Sasa.
Stephane Aziz Ki foul. Mechi ngumu ya NBC Premier League.
Yule mtu kamrukia.
Stephane Aziz Ki
Ai. Kipa kazibwa na ukuta, ukuta haujaruka. Huu
kula ushibe lakini usiwe.
ni uzembe wa defense ya JKT. Iangalia defense ya JKT kama kuna mtu anaruka.
Stefan Aziz
Hakuna mtu anayeruka. Alichofanya Aziz Ki ni kuupitisha tu mpira juu ya beki za nani ambaye anaruka mpira haupo kabisa kwake.
Ki.
Yaani ukuta unatakiwa uruke wote, lakini wote hawajaruka, wameenda wamemziba kipa.
Stefan Aziz Ki.
Hata wangeruka wangefanya deflection ya mpira. Inawezekana mpira ungeenda nje, lakini ukuta wamepanga, wamekaa kama ukuta, wamelala hivyo hivyo kama ilivyo. That's why amepotea. Goli la kwanza uzembe wa ukuta wa JKT.
Mechi ngumu ya NBC Premier League. Stephane Aziz Ki.
Ndio maana kipa kapiga escape kwa sababu kipa tayari alikuwa mbali.
Kula ushibe lakini usiweke ahadi kwamba hautakula tena. Sifia makipa wako lakini ikiwa ni kabla hawajakutana na Stephane Aziz Ki. Ni yule yule aliyetambulishwa saa 6 usiku ndio ambaye anakuja kuinyanyua furaha ya mashabiki wa Young Africans kwa kutumia mpira wa kutenga, na ndio mpira wa mwisho katika dakika 45 za kipindi cha kwanza, ikianzisha dakika 45 za kipindi cha pili katika uwanja wa Azam Complex kwenye mchezo wa NBC Premier League.
Mbali sana.
Wameutoa tena JKT Tanzania, 6-2 Robert Sabilo.
Sixtus Sabile mmoja wa wachezaji wazuri sana huyo.
Sabilo na mwendo analala uzuri na kucheza mpira Ibrahim Abdullah Bacca na kuchezewa ndivyo sivyo, ni free kick kuelekezwa JKT. Muda ameitamaliza pasi kwa Nixon Kibabage.
Kibabage.
Wow!
Kibabage alikuwa anafunga ama alikuwa anatoa assist?
Kenneth Musonda
Naye Kibabage ameonyesha kuamka Kibabage mechi ya pili na assist ya pili. Mechi ya iliyopita alitoa assist kwa Mzize ambapo alimwaga maji, Mzize akapiga bonge ya heda. Hii hapa pili kapiga cross dongo, sana sijui ni cross dongo au alikuwa anafunga, lakini ni assist kwa sababu yeye ndo mtu wa mwisho kupiga hivyo. Kwa hiyo inaonekana Nixon Kibabage hata Gamondi ameamua kumwamini katika mechi mbili mfululizo kwa sababu imeonekana ana madhara kwenye kushambulia, anakuja sana mbele. Nadhani hata mechi ambazo amecheza Lomalisa hakumaliza dakika zote 90 katika mechi zote. Kuna baadhi ya mechi zile mbili tatu za mwanzo alikuwa anatoka alafu Kibabage anaingia kwa sababu Gamondi anapenda sana kushambulia na macontrol Joyce Lomalisa yeye sorry kwa hilo jina sijui limenitokaje. Joyce Lomalisa yeye ni mchezaji ambaye anasubiri mpira apate mguuni akiucontrol vizuri ndio aanze kutoa pasi. So mchezaji ambaye ana movement kali za mara kwa mara. Kibabage ana movement kali za mara kwa mara. Inawezekana tu ufupi labda na hata za skills za kukaba ni kama Lomalisa, na ndio maana naona Gamondi ana opt sana kucheza na Kibabage hata mechi ya kwanza kabisa ya fungua dimba Gamondi aliopt kucheza na Kibabage na sio Lomalisa.
anazifumania zilipo nyavu za JKT Tanzania.
Na anafika walipo mashabiki wa Young Africans na furaha yao. Mguu wake wa kulia haukufanya kosa, ukautekenya mpira na ukafika zilipokuwa nyavu za JKT Tanzania.
Wala anasema offside wakati amewatoka katikati yao.
Kwenye makwapa ya John Mwanda ulipita mpira na kwenye nyavu za JKT Tanzania ukatuama mpira. Yanga wakiandika goli la pili. Mudathir anafinya mtu Stephane Aziz Ki. Kona.
Mwacha Aziz Ki apige.
Stefan Aziz Ki.
Kama anapiga kidogo hivi yani.
Max Nzengeli.
Yaani Aziz Ki akipiga kama anapiga kidogo hivi lakini unaenda.
Mudathir Stephane Aziz Ki
Ana press tu afu mpira unaenda.
andika goli la pili. Mudathir anafinya mtu Stephane Aziz Ki. Kona. Stephane Aziz Ki. Max Nzengeli. Mudathir ameususa, Aziz Ki ameutenga, ameususa tena Kennedy Musonda.
Bana Azizi alivyopiga.
Yao Kouassi anaocheza ndani, Clement Yao Kouassi Otwala.
Hii ni design ya kama alikuwa anamwaga maji hivi, lakini mpira umekatika na kipa alikuwa na akili ya kucheza cross, anakuja kushtuka ule mpira hauji kama ambavyo yeye anatarajia kuuwahi, mpira umekatika juu kwa juu. Alafu hizi zama zinawakuta sana makipa ambao wanatoka kidogo mbele ya lango. Nadhani hata kipa wa KMC mechi ya kwanza alifungwa na Pacome yao, alifungwa goli kama hili, lakini ule kipa wa KMC alikuwa ametoka zaidi, aliupata ule mpira, ila kwa sababu alikuwa mbele zaidi ya goli, ule mpira haukupata nguvu ya kwenda juu ya goli, kwa hiyo wakati unashuka ukashuka golini. So hivi vipimo mara nyingi sana magolikipa wanakuwa wanafikiri tofauti na mpira utakavyopigwa mguuni, na inawezekana mchezaji hadhamiri kupiga vile ambavyo ameupiga, lakini kutokana na mipigo ya mipira inavyokwenda, mpira unakuta umekatika ama mpira umeenda visivyo ndivyo, lakini pale kipa anavyohangaika aidha utie wavuni ama mpira ndo unaenda kuzama wavuni.
Can you believe this? Kama ulijua anajua kukaba tu, basi ondoa hayo mawazo. Yao Kouassi yapo mengi anaweza kuyafanya. John Mwanda alichouona ni kushuhudia mpira ukizama katika kamba.
Yeah, ilitoka akidhani ni cross.
Yao Kouassi mwite jeshi anaandika goli la tatu.
Imepigwa kama cross.
Umepita ule mpira 6 to Sabilo, lazimisha mpira ndani huko, anakataa Djigui Diarra kwa kupangua. Dickson Job, pasi nzuri sana kwa Mudathir Yahya Bas, inapenyezwa tena kwa Clement Mzize,
Hapa ndo napoona Mzize ni mzuri zaidi ya Konkoni. Konkoni kacheza dakika zote karibia 59, hakupiga hata shot wide, hakupiga hata shot on target, hakucreate hata chance. Ni mtu aliyekuwa anazunguka na mabeki tu pale mbele na kujaza watu, lakini ukimwangalia Mzize kakosa ya kwanza, lakini ya pili kaona so mi naanza na Mzize, so Konkoni.
lakini mpira wa Clement Mzize ulipishana na milingoti ya goli. Maxi Mpia Nzengeli,
Yeah.
Maxi Nzengeli, popote pale ulipo hebu chomekea, popote pale ulipo hebu chomekea, lakini akashindwa kukataa kufungwa ndani ya penalty area na Max Nzengeli.
Kaiweka. Kaiweka. Mimi nitalaumu mabeki. Kipa kashafanya kazi yake. Still beki za JKT ni wazembe. Kipa kashafanya kazi yake, kaucheza kwa mara ya kwanza. Namba 5 na namba 4 mnatakiwa muwe karibu na kipa, lakini kauchezea ndani, sawa, haujaenda mbali kama Djigui Diarra alivyoucheza ule mpira akaupunch mbali, lakini yeye kwa sababu shuti lilikuwa kali akaamua kuuzuia. Mabeki wamedelay, mtu kapiga shuti alafu anafanya follow up ye mwenyewe NZEGELI amepiga alafu bado anaendelea kuja, anakutana nao mpira anaupiga tena. Where is the back case? Where is the back card?
Mguu ni ule ule wa kulia, balaa ni lile
Kaupiga bado anaufuatilia, mabeki ndo anakuja kushtuka, yeye anaufuatilia, anaufuata tena.
lile, namba ni ile ile 7 mgongoni, jina ni lile lile la Max Nzengeli.
Yao Kouassi. Yao
Hiyo naona Mzize alivyotoa hapa mpira, kautoa hapa hapa pamoja na kwenda kufanyiwa tackling kwa nyuma, lakini kautoa pale pale, mpira hujaenda mbali.
anaekewa tena Yao Kouassi. NZEGELI!
Hii movie huyu NZEGELI huyu, ukiangalia hii movie ya goli aliianzisha yeye mbali upande wa uwanja, upande wao wa uwanja.
Kilichobadilika ni tarehe, labda na mpinzani. Maxi Mpia NZEGELI anaendelea kuwa mtu hatari. Yao na Maxi waliomba na milango ya JKT ikafunguka. Yanga 5, rudia tena, Yanga 5 JKT 0.
Kipa alijua yule anafunga moja kwa moja.
Zize kona,
Mzize ana impact kubwa sana kuliko Konkoni.
Dakika 90.
Huo ndio uchambuzi wangu kwa haraka haraka kwenye gemu ya Yanga dhidi ya JKT. Na hawa Yanga wa kipindi cha pili, jinsi walivyo na kasi, jinsi walivyo na pumzi, na inaonekana baadhi ya timu sasa zinakata pumzi kipindi cha pili, wakati wenyewe ndo kama wanaanza. Kuna siku kuna timu itakuja kupigwa goli 10 tukalaumiane. Tukutane tena kwenye uchambuzi wa game inayofuata. Inaweza ikawa ya Simba, inaweza ikawa ya Yanga, inaweza ikawa ya Azam, Singida ama yoyote ile, lakini game kubwa kubwa mimi nitakuja kuchambua na kutoa maoni yangu hapa. Usiniite mchambuzi, ingawa najitahidi kuchambua. Mimi ni mtoa maoni tu. Unapaswa kuyasikiliza, lakini unaweza ukawa na maoni yako, unapaswa kuyapinga. Wanitazame tu, alafu una comment pale, niambie mchezaji wangu mimi nguli Yanga kwa sasa Mayele wao ni NZEGELI. NZEGELI ndio fundi wa wote. NZEGELI ndio man of the match kwenye mechi mbili mfululizo. Wewe nadhani ni nani man of the match kwenye mechi ya JKT dhidi ya Yanga au Yanga dhidi ya JKT? Na nadhani kweli Yanga ni ya moto kipindi cha pili ama timu pinzani zinakata moto kipindi cha pili? Tukutane tena kwenye comment.